Kushukuru kweli, kesho kutakuwa na mkutano ule mkubwa sasa ambao marais ndio watahusika na wawakilishi wa marais kutoka nchi mbalimbali. Waheshimiwa marais wanaendelea kuja, wameanza tangu jana, wameanza kufika nchini na wengine wamekuja leo na wengine watakuja baadaye. Matarajio yetu tutapata idadi nzuri ya waheshimiwa marais. Nchi zingine watakuja marais wengine, zingine wanakuja wawakilishi wao, lakini ni uwakilishi wa mheshimiwa rais ambao wanaendelea kuja. Maandalizi yako vizuri, wote mmeona mkutano unakwenda vizuri. Tumeanza jana na wataalamu, leo hii ilikuwa ni kikao pia cha kitaalamu kwa ngazi ya mawaziri, kesho waheshimiwa marais. Mambo yote kwa kweli yanakwenda vizuri, na kama nilivyosema, muhimu kwetu ni kwamba mkutano huu kwanza umefanyika Afrika kwa mara ya kwanza, lakini mkutano ambao umepita kwenye mchakato mrefu wa kuuandaa umefanyika na unakuja kujadili jambo muhimu kwa ajili ya bara letu la Afrika. Lakini kizuri zaidi unakuja kufanyika Tanzania, na leo hapa kutatoka kitu kinaitwa Azimio la Dar es Salaam. Azimio la Dar es Salaam, sisi wa Tanzania kwanza ni yale maazimio ambayo tutakwenda kushiriki kwenye utekelezaji, lakini pia ni jambo muhimu kwa nchi yetu kwamba sasa kumbe tutakapokuwa tunajadili masuala ya rasilimali watu barani Afrika, rejea itakuwa kwenye Azimio la Dar es Salaam ambalo limefanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, na sisi Tanzania tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa maazimio yatakayotokana na mkutano huu, maazimio yanayolenga kuimarisha rasilimali watu ambayo ni kitu muhimu kwenye maendeleo yetu. Unapozungumza rasilimali mbalimbali, watu wengi wanadhani rasilimali ni fedha, ni ardhi, maji, vitu vya namna hiyo, lakini kwa kweli rasilimali muhimu kuliko zote ni watu. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu, unajadili namna ambavyo watu wa Afrika tutawapa ujuzi, tutawapa elimu, watabadilishana uzoefu na maeneo mbalimbali, watapata namna ya kupata mitaji waweze kufanya kazi, wataimarisha afya, tutaimarisha afya za watu wetu kuanzia chini kabisa kwa watoto, kwenye elimu, mifumo yetu ya elimu, namna ambavyo tunashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo huu ni mkutano mkubwa sana, na ndio maana nasema tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha mkutano huu unafanyika hapa kwetu, kwa sababu kwa kufanyika hapa wanasema charity begins at home, sio? Kwa hiyo kama maazimio yanafanyika Dar es Salaam, mimi naamini Tanzania tunapokwenda huko kwenye eneo hili, maeneo ya ushirikiano ya kutuongezea ubora zaidi wa rasilimali ya watu wetu.